Fuata nyayo zangu tuelekee katika pori la akiba la Kijereshi, tukitembea ndani ya pori kwa kutumia baisikeli. Utalii wa baiskeli ndani ya pori la akiba la Kijereshi. Pori hili la akiba la Kijereshi lilianzishwa mwaka 1994. Linapatikana wilaya ya Busega na Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Shughuli za utalii zinazofanyika ni utalii wa kutumia baiskeli, camping, chakula cha porini yani bush meal, night game drive, sunset na sunrise. Waendesha baiskeli wakipita katika pori la akiba la Kijereshi kutalii wakitumia baiskeli zao. Hivi ndivyo utalii wa baiskeli unavyokuwa. Lakini hapa tunataka kufahamu ni baiskeli za aina gani zinazofaa kutumika ndani ya pori hili la Kijereshi.
Baiskeli zinazohitajika kwenye mbuga kama hii off-road wanaita MTB, mountain bike, na ni very comfortable. In fact, baiskeli kama hii unavyoiona hapa, aina yake ni aina ya Trek, na ndio yenyewe kabisa ndio mahala pake hapa. Usitegemee kuiona baiskeli kama hii kwenye barabara ya lami, inaweza ikatumika, lakini humu ndio mwake. Nadhani hata alipokuwa amekuja nayo, amekuja mwendo mzuri kama mwendo wa gari kabisa. So it means hapa iko sehemu yake vizuri kabisa. Na kama unavyomwona Landa ni mtaalamu kwenye mambo haya, nadhani aongezee kidogo kwa sababu alishai kuitumia na yeye pia.
Ya, ni kweli kabisa. Kama alivyosema, baskeli hii ndio inayofaa katika rough road, na baiskeli hii inakuwa vile vile na naita shock up ambayo inasaidia kwenye mashimo kwamba haujisikii vibaya hata kama ukiingia kwenye mashimo. Lakini vile vile kwa barabara kama hii ina matope, wakati mwingine ina mawe, kwa hiyo inakuwa na tairi ambazo zinakuwa na grip nzuri kwamba haiwezi kukudondosha kirahisi.
Kukudondosha.
Kwa hiyo baiskeli kama hii na inayofanana na hii ndio zinazofaa katika mazingira kama haya.
Baba wa Taifa alikuwa na lengo kubwa kabisa la kuweka maliasili na utalii kama chanzo cha kipato kwa taifa. Na hii ndio sababu iliyowafanya waendesha baiskeli hawa kuingia katika pori la akiba la Kijereshi.
Baiskeli ni mchezo, baiskeli ni mazoezi, na baiskeli vile vile tunapoihusanisha na Mwalimu na Baba wa Taifa, tunaona kwamba Baba wa Taifa ameitumia baiskeli katika mambo mengi. Ameitumia baiskeli wakati wa kudai uhuru, lakini ameitumia baiskeli vile vile wakati anafanya kazi zake za kawaida. Sasa baiskeli kama mchezo, baiskeli kama mazoezi, tunaweza tukaiwianisha na Mwalimu Nyerere pamoja na uhifadhi. Wakati anadai uhuru, alikuwa anadai uhuru kwa ajili ya rasilimali za nchi. Wakati anadai uhuru, alikuwa anadai uhuru ili kuhakikisha kwamba baadaye hizi rasilimali zinakuwa ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo kwa ufupi, tunaposema baiskeli, tunamaanisha kwamba baiskeli ina asili kubwa na ishu za uhifadhi, kwa sababu uhifadhi, wakati watu wanadai uhuru, walidai kwa kutumia chombo hiki.
Wapo wengine watajiuliza kuhusiana na usalama. Usalama wa watalii, usalama wa mtalii, wa kwako wewe mtalii ukiwa ndani ya pori la akiba la Kijereshi kwa baisikeli upo vipi?
Kijereshi ni miongoni mwa mapori yanayohusikana na utalii wa baiskeli. Utalii wa baiskeli ni nafuu na una usalama unaotosha. Unaweza ukaingia porini kwa baiskeli yako, pia unaweza ukakodi baiskeli kwa maeneo ya jirani, ukapata baiskeli ukaenda kutalii porini kwa baiskeli. Gharama yake pia ni nafuu sana, ni shilingi 10,000 tu kutumia huo utalii wa baiskeli. Hali ya usalama pia ni salama kabisa. Wengine wanaweza wakahofia usalama wa baiskeli kwamba itakuwaje usalama wake. Usalama wake ni mzuri kabisa. Unapoenda kutalii na baiskeli porini, unakuwa na askari wawili ambao wana silaha tayari kwa ajili ya kukulinda wewe mtalii unayetalii na baiskeli. Na pia kunakuwa na jirani, maeneo ya jirani kunakuwa na gari kwa ajili ya kurescue lolote litakalotokea, kunakuwa na gari karibu. Kwa hiyo utalii wa baiskeli ni hauna shida katika pori la akiba Kijereshi. Utatalii, utaona wanyama wengi na hautapata shida yoyote kiusalama wala kwa namna yoyote ile.
Pori hili la Kijereshi tuweze kutalii kwa kutumia baiskeli, kuwaonyesha na watu wengine kwamba hata baiskeli pia inaweza ikatumika katika utalii, kuona wanyama na nini. Tunawakaribisha hata Watanzania wengine wasiogope kwamba huwezi kupita na baiskeli.
Na pori la akiba, pori la Kijereshi, ambapo kwenye pori la Kijereshi kuna wanyama pori, lakini pia mnaweza mkafanya utalii wa baiskeli kama ambavyo hao wanaofanya safari ya kwenda Butiama wanafanya. Ni eneo zuri lenye mandhari nzuri na kuna wanyama. Ni eneo ambalo hamna misitu ile mikubwa ambayo kusema kwamba huwezi kaona wanyama vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri na ina vivutio vingi sana. Wanyama, tembo, nyati, simba na kadhalika, pundamilia na kadhalika.
Tuko kwenye pori la Kijereshi. Alhamdulillah, tumejumuika sisi waendesha baiskeli wa Twende Butiama. Leo tumepata fursa, wametualika wenye wanaotizama ili pori la Kijereshi kuja kutizama maeneo yao. Na kama hivi unavyoona tuko wengi. In fact tumepewa nafasi ya kuendesha baiskeli ndani. So utalii wa ndani kwa njia ya baiskeli kama hivi mnavyoziona wenzetu wametoka huko kuendesha na wanaendelea. Na tumefurahi sana tena. Tumefurahi sana leo kupata upokezi huu. Kwa kweli, haya mambo yanafanyika nje kwenye mapori kama hivi na wanayafanya. Na nimeshukuru sana sisi kupewa fursa hii kujaribu kuvutia kwenye masuala yetu ya utalii wa baiskeli. Kwa kweli Hili litafanya mwamko mkubwa sana kwenye jamii ya ulimwengu, kwa sababu hamna binadamu asiyejua Serengeti bwana, labda mtoto mchanga. So inshallah mambo naona itazidi kutuboresha kwenye hili jambo. Alhamdulillah, shukrani sana.
Tuko kwenye pori la akiba la Kijereshi. Ni kuwahamasisha tu Watanzania kwamba utalii wa ndani inawezekana, utalii wa baiskeli inawezekana. Baiskeli ni zaidi ya afya. Tumetoka Dar es Salaam, leo tuko mkoa wa Simiyu na tumepita kwenye pori la Kijereshi. Kweli tumefaidi vingi, tumeona vingi. Napenda kuwahamasisha tu Watanzania pamoja na majirani zetu, kutalii inawezekana kwa baiskeli pia. Leo hii tuko hapa Kijereshi, vijana wamefurahi kama unavyoona kule, yani kama vile hawajaanza, kama vile wameanza safari hapo mwanzo, lakini wameanzia Dar es Salaam. Kwa hiyo niwahamasishe tu ndugu zanguni, inawezekana tukafanya utalii wa baiskeli. Karibuni kwenye habari ya baiskeli na kutalii.
Sasa kazi ni kwako, unaweza kutoka Dar es Salaam hadi Simiyu kwa kutumia baiskeli. Kama watalii hawa, vijana hawa wa Kitanzania waliotoka kwa baiskeli kutoka Dar es Salaam hadi Simiyu, sasa wanaingia katika pori la akiba la Kijereshi kuhamasisha utalii wa ndani. Nikushukuru sana kufuata nyayo zangu hadi wakati huu. Mimi ni Hamisi Holela na hii ni Tanzania Safari Channel.